They know kwamba mazee, kama si Kuchengwa singekuwa hapa. Wengi mno bro, wengi yani, na dua zao nadhani ndio zinafanya mimi nasonga na naishi na niwe na ni venye tu niko unanipata. Alafu kwa yule ambaye uko pale nje, like kama ni mwanafunzi uko high school, nafikiri mazee mimi nitafanya nini? Kuna kitu katika moyo wako, acha nikwambie tu something, kale ka instinct kale kanaongea pale ndani katika kichwa chako, kile ambacho cha kutuma ufanye, fanya kile ambacho moyo unakuambia fanya. Unaona, kile ambacho moyo kinasema fanya hiki, hicho ndio unafaa ufanye. Don't change, kwa sababu ukiingia utapata kwanza ni kugumu siku zote, kama mwanzo ni mgumu, lakini kuendelea ni rahisi. So utaona mazee, nimefanya hii course but challenging, lakini mpale mwanzo mwanzo tu, bali kule mbele kutanyoka tu. So kile ambacho unafikiria kufanya sasa hivi ndicho wafaa kufanya.
Okay. Mama ni rafiki yako,
Ukisema mama maisha nini?
Achani mwanao ni mshikaji wako.
Asema governor, sema governor, sema Tolwa.
Mistake gavana ni mshikaji wako.
Mm.
What is that one thing ambayo unajivunia ukaribu wako na gavana Achani, na labda ushaiketi naye pengine from a perspective ya ujana, from a perspective ya professionalism, from a perspective of a normal resident from Kwale? Ni nini ushai muadvise gavana? Ni kitu gani mshamwambia gavana, gavana hiki na hiki na hiki, I think ingekuwa sawa, ama what proposal do you have ambayo mlishaikaa naye mkashare, because mu interact sana?
Wakiona kwamba da, sisi tuko hapa hatuna vibarua, alafu nimefika pale kwenye ile ofisi pana Wataita wengi. Hiyo ni changamoto ambayo inajenga chuki, na hiyo chuki haiwezi isha leo.
Kumbuka kulike, subscribe and share. LavishHat TV ni mguso wa jamii. Your dream, our pride.
Believe LavishHat TV tangaza hizi vitu kwa wingi, na thanks for the interview. You guys, you amazing. Nimependa maswali na mmefanya research sana. Unajua mmeniuliza maswali mengine ambayo sikutarajia. So ni watu ambao mmefanya research sana mka dig deep kwa Dogo Rich. So nimekuwa ni mimi kwangu naweza sema shukrani kwa sababu ni vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawajui. Na thanks pia hizi online TV zinaziona sasa hivi zimekuwa zinakuja kwa kasi. Hizi vitu tulikuwa tunakosa kabisa hapa kwetu.
Thank you so much LavishHat TV kama kawaida, naomba LavishHat TV ni mahali pekee ambapo inspiration, motivation inapatikana. Lengo kubwa, lengo kama la LavishHat TV platform ni kuweza kuletea watu ambao wametusua katika industry different for the purpose of just inspiring you, motivating you and also giving you a platform to learn from them, sio? So kama hujasubscribe, kulike ama kushare, kumbuka hiyo ndio issue kubwa. Ukifanya hivyo umenisupport, umesupport brand, lakini pia umetukuza kama vijana wa maeneo ya pwani, lakini pia Kenya kwa sana. Mambo vipi bro?
Sawa sana bro.
One of the legends nitasema, ama one of the trend setters ama pace setters, yani wale ambao akiamua akifanya he, upepo utaenda upande huo kwa njia fulani hivi, alafu akiamua kuregulate ule upepo ana regulate. Huyu bwana mimi sina haja kuambia story nyingi, maana wengi mwamjua, lakini sasa nataka yeye mwenyewe leo tuna kikaango, kuna mengi ambayo nyinyi labda myajui, mimi nayajua, nitamuuliza alafu ayaseme hapo kinagaubaga, nitatarajia asipite huko
Eh, warefa kujua tayajua, warefa kujua hata yajua.
mambo inakuwaje?
Safi bro, nashukuru.
Ramadan fine. Wewe kama Abdulkarim katika maisha yako ya yale ambayo umekulia, maisha ambayo umeyaona mpaka kufikia sasa, naweza sema you are among the few top cream young fellows katika Kwale County, si ndio?
Naam.
Unaweza jiongelelea vipi kuhusiana miaka yako 17 mpaka leo kwa 30 na kadhaa, huu umri wewe umemanage vipi kutoboa mpaka life yako inakuwa it's somehow smooth machoni mwa watu?
Unavyosema kuanzia 17 hiyo ni time ya ni teen, eh?
Yes.
Ni teen. Umeingia kwa youth hapo. Kisaini niko 32.
Yes.
Mimi ni mzee ndio sijatoka kwa youth, lakini ni period ambayo kuanzia 17 mpaka penye nimefika ni period ambayo waga ni ngumu sana kwa kijana yote, kwa sababu ni time ambayo like you want everything, wataka chochote kizuri, you want to try everything katika maisha, unapata either ni kibaya ni kizuri, but you want to try.
Yes.
So mara nyingi ni Mungu tu anakuokoa, lakini pia akili yako unapata. So me have tried katika hiyo age kwa hata mle mbaya nimekanyaga, lakini katika umri uliofika, ukifika 18 ushakuwa mtu mzima, unajua hapa nimekanyaga, hapa ni pabaya, acha nitoe mguu, unapata. Unaona hapa nimekanyaga, ni pazuri, acha nisoke na hapa. So ni time ambapo you dream big, you want watu waongee vizuri, you want good stuff for yourselves. Sasa mimi nilijitafuta tu katika mambo fulani fulani hivi, nikaona yes, Kumbe nikifanya hiki kizuri watu wanakipokea vizuri, then I be a good person in the society, na hakuna mtu ambaye atakakuongeza vibaya katika society. So nimejiwekea yale mambo mazuri mazuri tu ambayo yanafaa kwa kijana wa Kiislamu, yanafaa kwa kijana wa Kimijikenda, unapata. So nimejiweka katika hiyo bracket, sikutaka kuvuka mipaka zaidi, though naweza kuvuka mipaka, lakini sikutaka kuvuka mipaka.
Ukizingatia kwamba ulikulia katika one of the hotspots areas ambazo tunasema ni za breed of uhasama, insecurity na uhuni, vitu kama hizo, for the lack of a good expression, eh? Kwa sababu since dunia iumbwe 1963 ya Kenya, Kwale County kukitokea shida zozote za insecurity, ongelea majimbo, ongelea Kaya Bombo, ongelea vipanga, ongelea sijui wajukuu wa nini, all those stories sana sana ziko Wang'ombeni Ward, ziko Tiwi, ziko na Ukunda peke yake Kwale nzima.
T Ukunda, yeah, sure.
Hata ukisikia hata kwa mapanga kiasi gani, hutasikia Kinango, hutasikia sijui wapi. Na wewe umekulia at the center ya mahali ambapo kuna uhuni mwingi sana, chai vinuni huko juu, ndio kama mapori, ndio mahali watu kwa wakijifanya ule uhalifu wao.
Naam. Sasa okay, mimi kwanza kibinafsi sijisifu, lakini kuna bahati ambayo niko nayo ambayo nilipata. Mimi ni mtoto wa mwalimu alipata, na ukifanya research yako popote, sio watoto wote wa walimu wamepotea. Kama mimi mtoto wa mwalimu, basi kumbuka umelelewa katika itikadi zingine kali sana, umepata. Kwanza wakati tukikulia, kuna madisko usiku, harusi, sherehe, 1 2 3 4, ulikuwa unazisikia na wenzako shule kesho kwa jana kulikuwa hivi na hivi, lakini wewe kupata ruksa ya kutoka kule nyumbani kwa sababu buda hapo mwalimu ama madam mwalimu. Sasa mtoto mwalimu huwa ana advantage moja ya kwamba huwa anapelekwa na misingi ya you should be straight, unapata.
Kunyoroshwa,
Wakati huo unaona kama unafinyiliwa, unafanya nini, unanyanyaswa, lakini kumbe ndio unatengenezwa. So kwanza nashukuru kwamba nimekuwa na mzee ambaye ni mwalimu na ameninyosha katika. So unaweza kuwa na bad company kule nje, but kuna kitu, kuna instinct kwamba alafu buda atasemaje, home nitaambiwa vipi? So ile tu ndio inakuguide. So ninasema wazazi wangu katika malezi yao wamejaribu sana kuni control, unapata. So I used to see all these stuffs, unapata kama mihadarati, I used to see them, bangi, nini nini, labda kwa kuonja, unaona. Lakini sasa haizi ingia mzima mzima, kwa sababu ukiingia itakuwaje? Unaangalia zile consequences ambazo zitakuwa kule nyumbani. So unaogopa hapo kwanza. So alafu kitu cha pili ni kwamba I went to madrasa, unapata. Cha msingi, kama mtoto wa Kiislamu ukishapitia madrasa at maybe a young age, katika yale mafunzo ya madrasa ya Quran, dini ya kukwambia hivi, unajua dini iko complete, iko very complete, na kukataza tu hii ni mbaya, hii ni nzuri, hii unapata.
inakuongoza,
So hata hii knowledge ikiingia kwa mtoto ama kwa kijana at a very young age, waga isitoka, ina stick. So unaweza fanya kitu lakini kuna yale mafunzo ambayo pata madrasa na kuzomba hiki ni kibaya. So huwezi kuvuka mpaka ukafanya zaidi ya kile ambacho unataka kufanya, unapata. So cha kwanza ni kwamba malezi, then system ya kusoma, unapata madrasa and whatever, umeingia shule at a young age, hiyo ilinisaidia sana mimi binafsi kwamba sema nimesoma sana madrasa, lakini zile basics za dini zimeniguide katika maisha yangu.
kuguide.
Sasa nikaepukana na kufanya kuwa mkora, labda kuepukana labda mihadarati, kuepukana na hata kutongoza tongoza ukiwa mtoto mdogo ile pia inakuharibu kichwa. So unaepukana hizo vitu mapema mapema, so vinakufanya unakuwa mtu mmoja straight.
What is that experience ambayo uko nayo ya kishule shule, ya kiujana ujana, ambayo mpaka today ukikaa huwa una regret, na maybe it's something ambayo hujaishare na mtu, ama ni kitu ambacho kishakufanyikia lakini hujaisema kwamba da, ile siku nisingefanya hivi isingekuwa hivi, lakini nilifanya hivi, I regret mpaka leo?
Hapo umenifinya, lakini hizo regrets ziko nyingi, ziko nyingi regrets, but siwezi zitaja, but the regrets ndio zinakutengeza uwe a stronger person siku zote.
Yes.
Unaona, una learn lessons. Unajua wakati umefinywa mahali hivi, learn a lesson. It's either you fail ama iwe kujenge. So regrets niko nazo, si moja, si mbili, si tatu, nyingi tu za maisha yangu yote, kwanza nilipojielewa mpaka sasa hivi ziko nyingi, lakini I use them kama stepping stone ya kusonga mbele kwamba okay, nifanya hivi ni mistake, so yes, tena. Na mtu mzuri ni yule ambaye ana kutoka kwa mistake zake mwenyewe, unapata upa nafasi ya kwa mistake ya mtu fresh, lakini sana sana learn from your own, eh?
Mimi nilifanya hivi nikachemsha, unaona, mimi nilifanya hivi nikachemsha, sasa hivi siwezi kufanya hivi, unaona. So issue mbili ikija, unajua kuitackle vizuri, kwa sababu issue kama ishanitokea, so last time nilishindwa kuitackle hivi, so sasa hivi nafaa kuitackle hivi ndio nisonge mbele, unaona. So hizi regrets zinatujenga pia, na siwezi zitaja, lakini nyingi, lakini siwezi zitaja, lakini kila baya nilifanya ama kila mahali ambapo wateleza hapo patumie vijenge napo usonge mbele.
What can you say about the power of networking? Kwa sababu Kuchengwa ni mtu ambako so quite connected. So are you connected because of the influence that you have ya kikazi, ama are you connected just because you have that childhood friendship na baadhi ya watu wengi, or are you just connected because of the nature of you kwamba you are an outgoing person na wewe ni mtoto wa kucheka na kuwa fun na kujie?
Cha kwanza, the key thing ambayo nafanya maybe napata hizo connections ama niko connected vizuri ni kwamba discipline, nidhamu yani ya mimi binafsi. Sidhani kama kuna mahali nilisikia labda kwamba yule kijana si ni mwizi, yule kijana si ana matusi, yule kijana si yule akiambiwa kitu afanye hafanyi. No, hiyo kitu huwezi sikia mahali, kwa sababu niko na nidhamu binafsi. Sijisifu, lakini discipline ndio imeniweka penye niko, unanipata. Alafu pili nilisema kwamba like I'm outgoing. Mimi I invite everyone katika maisha yangu, so long as you have una goodwill na kuinvite katika maisha yangu, naongea na yote, mkubwa mdogo, nampa heshima mdogo, nampa heshima mkubwa. So ukiwa hivyo uta attract watu wengi, unapata. Kama vile maua tu akiwa mahali hivi, kama yananukia vizuri whatever, then mbwa atakuja, inataje, nyuki atakuja na nini hivyo, unapata.
Nyuki, yeah.
So ukiwa na discipline, people will come. Discipline ina entail vitu vingi, kufanya mambo kwa wakati, you are neat, una heshima kwa mkubwa, kwa mdogo, kwa sababu hii dunia inajua kila mtu ana umuhimu wake. Hata ile chizi na njiani pia ana umuhimu wake, unapata. Sasa kila mtu mpe heshima yake ile ana deserve. So hiyo nadhani imenisaidia like kuni connect na watu, unapata. Alafu mimi pia siogopi ku knock on doors, unaona. Na naweza ona okay, Amadi yuko pale, akisema Amadi nitamwanzia wapi? No, yule mwanadamu tu kama mimi, acha nijaribu niende kuongea naye. Kumbe like akuwa anasubiri tu ile kwamba uje, unanipata. So usiogope ku knock doors, unaona? Nenda tu, so mimi bana na 1 2 3 4, kama una idea yako jaribu kuuliza tu kwa mtu yoyote wakati wowote, usiogope, utasonga
Wapenda sana.
sana.
Kwa nini wapenda sana?
Sanaa it came kwa damu tu, unaona. Sanaa iko mara nyingi. Unajua kuna sekta kadhaa kadhaa, maybe acting na nini hivyo. So mimi binafsi I do poetry. You get it? I do poetry na nimeanza poetry nikiwa high school. Primary school huwa nikifanya hizo cultural dance and whatever, lakini sikuwa kama na fit. Unajua sasa huwa unajitafuta, unafaa ujitafute. Kuna mahali ya doing vizuri zaidi kushinda kwingine, unaona. Ni kama tu unaweza kuwa kuna mtu anaweza kuwa kwenye ukulima, agriculture, but kwenye agriculture yeye ni mzuri tu labda ku market vitu na kuuza, na kuna mwingine ni mzuri katika kuzalisha vitu hivyo. So unabidi utafute pale ambapo uko vizuri zaidi. So mimi binafsi since high school nilianza poetry. After high school nikaona hii kitu inaniingia, unaona, inaingia tu like ina flow vizuri. So nikawa tu like acha nizame tu kwa poetry, nibaki huko sababu huku ndio naona niko very comfortable kufanya. Okay. Sasa sanaa yangu sasa niko based kwa poetry. Kwa hiyo naweza fanya labda acting, naweza nafanya kidogo kidogo, lakini sasa huku ndiko kuna nguvu.
For fun na nini. Hapo kwa poetry umefanya vizuri kuieleza poa, lakini mimi niko na changamoto moja ambayo kwangu mimi niliona ni kama disadvantage kwako ama kwa watu ambao wanafanya kama kile ambacho unachokifanya wewe. You are so much based into a certain segment of population. Let's say wewe, a lot of the things that you do ziko cultural ama ziko Kimijikenda ama ziko ki native language.
Yeah.
Why haven't you thought of doing it in a wider perspective? For example, ufanye kwa Kiswahili uta attract mataifa mingi in terms of China, America wako Waswahili saizi, Dubai wako, na bado pia useme siku moja ufanye ya Kizungu, tukisikia ufanye ya Kizungu itakutoa to the other networks.
Thank you. Thank you. Naweza kuambia my first poem ilikuwa Kizungu.
Yes. Okay.
My first ever poem ilikuwa maneno ya Kizungu. It was dubbed The Ocean. Ilikuwa ni Environment Day na nini hapo katika shairi la Kizungu. Zuri tu. Mpaka sasa naweza nikumbuka sana nini, lakini nimesahau kidogo. Kaanza la Kizungu, nikaenda, then I came to Swahili. You get? Sasa unajua katika art you should be unique. When I came to Swahili poetry, mpaka sasa bado nafanya, though si sana.
Nikapata kwamba tuko wengi tunafanya Swahili poetry, the same thing, hata andika hata maybe the topics, maybe kama ni mapenzi, nature, human interest, bado tumela watu kwa hiyo hiyo, so tuko wengi, so mpaka mtu anotice article yako itachukua muda mrefu sana, unaona, you should be very outstanding katika ile kuandika article yako. So nikasema no, I should be proud kutoka kwenye nimetoka, unaona, acha nimefanya nijaribu kufanya ya kikwetu ya Kimijikenda, ni Mdigo na Kimijikenda. I can write Duruma, I can write Giriama, mimi ni Mijikenda fully by the way, so like niko versatile katika Mijikenda.
Yes.
So I tried the first Digo poem, mazee ikashoot, unaona, mpaka yule ambaye si Mdigo alipenda, unaona.
Kahit.
As I speak now, I have fans in Bungoma ambao ni Wabaluya. I have fans ambao ni Wakikuyu and na text messenger wapi, napenda hii bana. Like watu wanapenda kile Kidigo hukiona tu, sababu Kidigo na Kiswahili kimeoana tu hapo.
Ya kijana mbali.
So watu wanapenda ile tone, maybe that accent, unaona. Kwa sababu binafsi pia nasikiza mpaka Kikuyu, I can talk even Kikuyu. Yes, unaona. Sasa na nimeishi na Kikuyu, unaona. So nikaona hapa pako pazuri kwa sababu hata wale ambao si Wamijikenda bado wana embrace, unaona. Na it's upon us to sell our culture tu kwa watu wengine. Kama sisi tutauza culture yetu, uongo. Na ambaye anafaa kuuza culture yule ambaye kidogo ametoka pale juu kidogo ana platform, huyo ni tumika kama ambassador kuuza culture yake. So nikasema let me sell our Mijikenda culture to other people wanao embrace, kwa sababu hata mzungu anakuja huku, mzungu si tunakuja Kidigo kwamba huyu muogo, this is cassava ni manga, you get? So lazima tuuze hiyo yetu inayokuwa, tusibaki hapa tumejifunga hapa, sisi ni Wagiriama, sisi ni Wamijikenda, tumejifunga hapa, itakuwa sasa hivi tujitoe na kujitoa ni tu embrace culture yetu kimavazi, kivyakula, language and whatever. So mimi nikasema let me stick with this, na nilipokaa pale people came, wenzangu wakaja, kwa sababu mimi siko peke yangu ambaye nafanya Digo poetry, wako wengi ambao wanaandika hizi vitu, hizi articles, wako wengi ambao wanasoma hizi articles. So like I got watu behind me now, tuko wengi tunasukuma hiki kitu. Naweza kwambia sasa hivi kuna mtu hata maybe si Mdigo lakini anaweza ongea Kidigo kwa sababu zile, na sasa hivi hata ukiweka shairi la Kidigo kwa mtandao, if you uenda kwa translation inakuja kwa Kizungu, inatranslatiwa.
Tunapose. Nakupea.
Kwa nini? Kwa sababu this word tumeweza kuziweka kwa mtandao mpaka hata hiyo ChatGPT ama Google wanajua oh, hii ina maisha hii. Sasa tumeuza lugha yetu, tumeuza culture yetu na inaenda. Sasa hivi mtu akiona maybe shairi la Kidigo kama labda hajui kusoma Kidigo vizuri, ata translate, anaelewa ile oh, kuna kitu fulani, yes.
Okay, I think hiyo ni mzuri na imenipatia upeo fulani ambao labda alikuwa sina. How did you find yourself choosing out of the many courses ambazo ziko katika ulimwengu, you went for mass communication?
Yeah. So mimi nimezaliwa na mtoto wa mwalimu, sio?
Yes.
Babangu binafsi alikuwa anataka sana ni mwalimu, kwa sababu sasa hivi we have three teachers katika ndugu zangu, yes, three.
Okay. Familia. Yeah.
Lakini nimwambia buda mzee, siwezi because nilikuta bado nitamka na choki mzee, kama vile vile kinafanya vile darasani, nitachoka, it's monotonous in a way kwangu mimi binafsi naona.
Cheers kwa mwalimu.
Nikasema mzee, mimi nitakafanya media, na mimi kufanya media I was ni mtandao tu, ama naweza sema wakati nikiangalia TV I used to see broadcasters pale, ukiangalia, kwa sababu nimekulia nyumbani kuna TV, so I used to see, nilikuwa na bahati katika ile kwa TV, so na mimi nasema mimi naweza kufanya ile kitu kwa sababu confidence tayari niko nayo, so I can do that. So after high school, mzee akamwambia mimi nitafanya journalism, nitajaribu hivi, nitaweza, nikishinda nitashinda, but I'll do mass communication kwa sababu na feel kwamba moyo wangu anasema niende huko and I can do better nikiwa kule, unaona. So ikatokea I joined the university nikafanya mass communication, yeah. Though okay, me I graduated kitambo 2016 hapo.
Inakupeleka vipi?
I love journalism, unaona, kwa sababu inakupa networking na hiyo ndio kitu nataka. Unaona, katika art yangu I need network, na pia journalism inanisaidia kupata hiyo network, so it's fine, I enjoy. Unaona, unajua siku zote kufanya ile kazi una enjoy, unaona. Hata like sasa hivi hapa ukiniinterview you enjoy, yeah, si ile kazi si hujafosiwa, because you do something ambacho roho inapenda, unaona. Si, unajua, it's not, siku zote it's not about the money tu peke yake, but it's about passion, wewe mwenyewe unajisikiaje, unaona, kwa sababu furaha yako ndio key katika maisha yako.
Passion. Very
Wewe kama una furaha basi huwezi songa.
good.
Kuna yule kijana pale nje ambaye anakuangalia saizi, yako katika kukalia mtihani wake, miezi kadhaa inakuja, form 4, class 8, na hajui anafaa kufanya nini, kuweza kuchagua kozi gani na kwa namna vipi. Pengine as much as ulikuwa na hiyo ndoto, ukiangalia TV ikakuinspire nataka kufanya, but saizi wengi wako they are looking at you as a mentor, they are looking at you as a big bro mwenye already is making big moves, ningetamani kuwa kama so and so. Kwa mfano, mashairi wengi saizi wanatunga kwa mashule, watu wa shule, maharusini saizi zikifanywa, wengi wanajitokeza, wanakuja wanasoma. Maybe katika wale wachache ama katika wewe, katika kwamba uko katika platform, have you have any close touch ya watu baadhi ambao umeweza kuwa pull from nothing to something, kuwapatia platform wakaweza kushowcase?
Ah, wengi wengi.
Is there a word unaweza ambia yule ambaye anatamani kufanya anafaa kufanya nini na concentrate na kitu gani mpaka apite ama afike penye wewe ulifika?
Kwanza kujibu hapo kwa watu nimevuta kwa nini, I won't mention names, lakini hata wenyewe hapo walipo they know kwamba mazee, kama sikuchengwa singekuwa hapa. Wengi mno bro, wengi yani, na dua zao nadhani ndio zinafanya mimi nasonga na naishi na niwe na ni venye tu niko unanipata. Alafu kwa yule ambaye uko pale nje, like kama ni mwanafunzi uko high school, nafikiri mazee mimi nitafanya nini, kuna kitu katika moyo wako, acha nikwambie tu something kale ka instinct kale kanaongea pale ndani katika kichwa chako, kile ambacho cha kutuma ufanye, fanya kile ambacho moyo unakuambia fanya. Unaona, kile ambacho moyo kinasema fanya hiki, hicho ndio unafaa ufanye. Don't change, kwa sababu ukiingia utapata kwanza ni kugumu siku zote, kama mwanzo ni mgumu, lakini kuendelea ni rahisi. So utaona mazee, nimefanya hii course but challenging, lakini mpaka mwanzo mwanzo tu, bali kule mbele kutanyoka tu. So kile ambacho unafikiria kufanya sasa hivi ndio wafaa kufanya.
Okay, mama ni rafiki yako,
Ukisema mama maisha nini?
Achani mwanao ni mshikaji wako, mistake gavana
Asema governor, sema governor, sema Tolwa.
ni mshikaji wako. What is that one thing ambayo unajivunia ukaribu wako na gavana Achani, na labda ushaiketi naye pengine from a perspective ya ujana, from a perspective ya professionalism, from a perspective of a normal resident from Kwale? Ni nini ushai muadvise gavana? Ni kitu gani mshamwambia gavana, gavana, hiki na hiki na hiki, I think ingekuwa sawa, ama what proposal do you have ambayo mlishaikaa naye mkashare, because mu interact sana?
Anapiga kwenye mshono, sio?
Sikujamshona.
Okay, governor, we are relatives kwanza. Apart from being friends, we are relatives. She's a very good woman. Yani ana mwanamke mwenye roho ya kipekee, unaona? Na kitu kimoja ambacho nishaka naye kuongea naye kuhusu vijana. Na mama ana ndoto kubwa sana na vijana, kwa sababu mama huwa anakuambia kwamba the moment mimi nikisaidia vijana nimesaidia jamii nzima, unaelewa? Na ni kweli, kwa sababu vijana ndio uti wa mgongo wa kila kitu, kwa sababu leo akisaidia kijana amesaidia generation ya ambayo inakuja na generation ambayo iko pale juu ambayo ni wazazi wetu, labda mababu zetu and whatever, kwa sababu kijana ndio kila kitu, unaona. Na ukiangalia governor amejaribu sana kuinvest katika youth, eh? Unaona? Hata ukiangalia leo say the tenders, hata watu kuambia huko nje, but they get a lot of tenders ambao ni vijana na wanajijenga tu upata, kwa sababu niko sure ukipata tenda mbili tatu na kampuni yako huko, wewe ni mtu mwingine tofauti, hata utatenda ingine tena like kwa vizuri. So mama binafsi ameangaza sana vijana, ile si hata upande wa kuwapeleka mashule, bursaries, hizi vocational trainings and whatever, kwa sababu mtu akishapata ujuzi huo ashaomoka, ashajipanga kivyake, kwa sababu unajua si lazima mtu akupe hela bro, akwambie shika hizo kama chakula. Mama ni mtu ana tabia kupa nyavu ukavue, si mtu atakupa samaki ukale, unaelewa?
Alright.
Hiyo ndio kitu kimoja ambacho nampendea Governor Achani.
Alright. Now, looking at yourself pale ambapo uko saizi, project, give us an estimate. Wajiona wapi 3 years, 2 years from today?
3 years from today,
As much as uko na platform already, you are a big person, unafanya kazi, do you have any other ambitions ama penye umefika umetosheka and that's it? Because furaha ni kwamba ulianza na Radio Kaya, ukaanza labda na wapi. Are you having any other plan ama penye uko umetosheka, tubaki Kwale, tuishi Kwale, tukae Kikwale?
No, safari yangu kwa rahisi, kufika penye nimefika haiko rahisi, na kwenye penye niko sisemi nimefika, but I thank God na ni Mungu anataka tu niwe hapa, unaona. But I have very big ambitions, very very big ambitions, ya kwamba at least I want to be somewhere ambapo like naweza shika vijana wenzangu mkono, unaelewa? Naweza kuwa na nguvu ya kushika wenzangu mikono nikasema let's do this pamoja, unaelewa? Na all this inataka resources. Unaweza kuwa na moyo lakini hauna resources. You can have that good heart but you lack the resources. So I need the resources. Na ukisema resources uelewa, we talk about money and whatever, yeah, unapata sababu wenyewe wanasema kwamba pesa haisuluhishi matatizo yote, but pesa nyingi inasuluhisha matatizo yote.
Mobility na kila kitu. Yeah.
Hiyo ndio siri. So I'm aiming to kupata platform kubwa ambayo itakuwa pia inanipa resources kibao ambazo najua ninashika wenzangu mikono nyuma, kwa sababu vijana wengi wako mtaa, vijana na ambition, lakini njia ndio hakuna. So nataka nipate ile uwezo wa kufika ile njia, watu wakanyage, tusonge.
Chongo Nation, Magozoni Town.
Chonk Nation. Yes, na the State House.
You are a very Magozoni State House.
State House, yeah. Hiyo ndio State House ya Kwale County.
Okay.
Yes, the governor
Mfanikiwa kupata barabara mpya.
yeah, kule ndio kuna governor bro.
Kule kuna governor.
Anaelewa pale, kwa hivyo pale the State House of Kwale County.
Okay. You guys, you are very proud of Magozoni. You are very proud of everything that is happening kwa hizo shughuli za maeneo ambayo umetoka. Pengine Chongo Nation ni nini? Alafu pia hii Magozoni State House. Yes, walisema State House kama State House sababu governor labda residence zake ziko hapo na nini na nini. Can you please expound to us ambao tunaonaga tu ukiposti na ukituletea sherehe nyingi za Magozoni, tunataka kujua. Ndani mimi mwenyewe nilisomea huko yani.
Oh, Chong Nation, Chong Nation na sisi kwetu tuangalia hata look at me, macho yetu ilikuwa ni madogo madogo ya Kichina. So kwa tunaitwa China kule kwetu.
Okay.
So na ukisema tu Chong unajua ni China huyo, unaona? So mimi high school, no, primary school nimeanza kuitwa Ching Chong.
Oh, Ching Chong.
Na friend of mine akaita Ching Chong, Ching Chong. So ikashika ikawa ni Ching Chong. High school I went with that nickname Ching Chong, Ching Chong.
Okay.
Mwisho ikawa ile Ching Chong ni ndefu.
Okay.
Unaona?
Yeah.
So tukatoa ile Ching ikawa ni Chong. Chong, so Chong, sasa Chong kani ni jina yangu, unaona?
Yeah.
Na ukiangalia Chong na Kuchengwa ilikuwa ziko karibu. Chong, Kuchengwa zinakaa ziko karibu. So kwa hivyo hivyo Chong, Chong, Chong. So after high school now, I came back to the community. I had friends, a lot of friends. We used to do the charity stuff, eh? Sana. Nilikuwa zamani za ujana wangu, sasa hivi nasema mzee, charity kibao.
Umeshakuwa mzee.
Sasa alikuwa na marafiki, hatuna pesa, but hiyo time kwa tunachanga changa ile 500, ile 700, 1000.
Yeah.
I even had a friend in Spain mazee. Hata sasa hivi alipotea wapi, used to saidia saidia sisi, unaona? So kwa mchango hivi tunafanya charity. Sasa nikaona hii, this is my family now, unaona? So nikasema hili ni taifa, hili ni taifa. Sasa nikaliita Chong Nation. Hii taifa la Chong. Sika ni Chong Nation family. Sasa hiyo kidogo ikawa basi ni Chong Nation, then it, boom, ikawa Chong Nation.
Okay.
So Chong Nation is from Magozoni. Na Magozoni, I'm very proud of that place. Magozoni is a small village in Kwale County.
Yeah.
Ambao hata kwa Google Map iko bro, ukitafuta Magozoni you get it. Unapata?
Wanangu za Ujaluoni.
So Magozoni ni mahali ambapo kuna amenities kibao ambazo other villages hazina.
Yeah.
We have a lot of villages around Kwale County. Lakini Magozoni is placed among zile villages ambazo unapata, yes, social amenities, healthcare, maybe nini, schools, ukiangalia infrastructure tuko vizuri.
It's gifted. Infrastructure. Yeah.
Unapata? It's a small village ambao angalia kuna high school pale, primary school iko pale, kuna dispensary kubwa, a very big maternity there, unaona? Alafu another thing ni kwamba the governor of the county of Kwale is married in Magozoni.
Wow.
You get the point? So si mahali padogo, kwa sababu kama governor mwenyewe ameolewa hapo, kumaanisha that place is huge. Lazima iko monitor, lazima tuweke ma secret agent walinde the governor. So we call it the State House of Kwale County.
Kwale County.
Yes.
Okay, thank you so much kwa time yetu na brother Kuchengwa. I think umemuelewa, umemsikia, na kikubwa zaidi ilikuwa ni kukupatia the overview of life na ametoka wapi, amefanya nini na why him and why not others. Umejifunza, I'm so sure there are some things unaweza soma kutoka kwake, you can pick them, plant katika shughuli yako na itakutoa katika step moja kwenda step nyingine. Kuna swali wengine nilipoambia Kuchengwa ngoja mlitaka nimuulize, lakini mimi nikawa nalijua jibu lake. Sasa sitaki kuuliza story nyingi. But to be honest, wale ambao mwasema yule beshte yako ya kweli ameoa.
Yeah.
Na sheria ni kwamba wanne, lakini huyu jamaa haongezi. Hiyo sisi
Siwezi. Yaani ni kitu kimoja ambacho niko nacho mimi.
I can't handle two wives or three wives or four wives.
Yes. Ashasema he can't handle two wives. Kwa hiyo kama anambia oh, akija muulize kama yeye akachukua mwingine, amesema hawezi na hayuko hapo.
Na sisi chepuka pia.
So na hawezi chepuka pia. Nice. Closing remarks zako kwa platform, alafu pia guide us in terms of trying to have that network sisi kama vijana wa Kwale kuweza kuonyeshana upendo, because since nikuwe katika fikra zangu chuki labda ziko za miongoni mwa watu, lakini hazijakuwa live kuonekana, lakini upendo ambao uko na ushikamano na ushirikiano ambao unafanyika na vijana wa Kwale, kimimi kama mimi unanipatia furaha kubwa. So we are looking forward for many more connections, lakini pia ile kuwa na ile mmoja zaidi. So talk to your fans, talk to the platform and
Okay, nasema hivi kwamba siku zote ukiwa peke yako utaenda kwa haraka, upo, lakini tukiwa wengi tunaenda mbali zaidi.
Yes.
So ukiwa peke yako niko sure hata kwenda haraka haraka huwezi enda kule mbali, but tukiwa wengi tunaenda mbali zaidi. Siku zote you need people around you, you need backup ya kusonga, unanipata? Ukiwa peke yako utakuwa uko mchoyo, you being selfish, but ukiwa na team, ukiwa na watu nakusaidia ama mnasaidiana, mnaweza fika mbali zaidi ya pale ambapo unatarajia kufika. Unaona, siku zote ni bidii, dua, ukora kidogo, lakini si unaelewa, ukora kidogo lakini ukora mzuri.
Yes.
Bidii, dua na ukora kidogo, unafika pale unataka.
Okay. Kati ya kuku na yai, nani mzazi?
Hilo swala alijapata jibu na halitapata jibu mpaka ulimwengu uishi,
Okay. Kwa hivyo kuku na yai.
kwa sababu huyu anaweza kuwa mzazi ama huyu pia anaweza kuwa mzazi. Sasa it depends on your perspective. Ni kama vile vile unaweza kuwa huku nikwambia hii ni 9, huku kwa kule unaona hii 6, na kila mtu ako sawa hapo, you get. Sasa hivyo ndio naweza kuambia.
Cheers. Thank you so much. Hii ndio time yetu na Brother Kuchengwa. Hala.